Hayo ni maamuzi ya familia yako. Na vipi kuhusu maamuzi yako?
Naugua dhahiri, yananizuzua akili, naugua mimi. Muuza maji, muuza maji,
Muuza maji, muuza maji maji.
Hapa tunazungumzia wake, achana dada wa kazi. Huyo mtoto Prince Zita. Mtoto mzuri.
Ila huyo mke wako sijui kama ataweza kukata wiki. Yaani siku mbili tu kwao kijijini.
Mdomo nyumba maneno, maneno nilijua mtasema. Semeni longo longo za wazazi hazinipi mtihani, hazininyimi usingizi wa kulala na mwandani. Akija wangu mpenzi, yo midomo ya nini? Mjomba, najua wewe ni chuki na husda zimekujaa. Wewe hapo mjomba sasa hivi ni mjamzito. Utakiwi kuwa na chuki na husda. Unaweza ukajifungua siku sio zako. Na ukiwa una hasira hasira tu hivi na ujauzito, unaweza ukashangaa siku ya uchungu pupu na kupeleka, unajifungua dragon.
Yaani mimi nakwambia ukweli, unaanza kuleta habari za mafumbo. Shauri yako.
Achana nao manyambafu wa siku nyime amani. Hatuachani minae, hatuachani minae, hatuachani. Kama na hamsana naye wangu mpenzi.
Panjwan, msimamo wangu uko pale pale. Nakupenda sana. Siko tayari kukupoteza kwa gharama yoyote ile.
Nakupenda pia Isam. Na nikuahidi tu nitakuwa na wewe kwenye hali na mali, kwenye shida na raha, kwenye jua na mvua. Na nitakulinda katika maisha yangu yote hadi naingia kaburini. Alafu kuna jambo nahitaji nikwambie.
Jambo gani?
Punguza jazba. Ni jambo la kawaida tu. Pale tulipokuwa tunaishi mwanzo, ile nyumba imeshauzwa. Sasa hivi nimehamia sehemu nyingine huko Makonde. Sijui naweza nikakupeleka ili kwa pafahamu.
Hamna shida.
Basi nenda kajiandae ili tupate kwenda.
Ina maana nimesikia vibaya au vipi? Oh, nani? Ana watu wengine yani. Funda kuja kumpiga mtu kelele za mwizi mmea.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe.
Hatimaye nimekukamata sungura wangu.
Umejuaje kama ni mimi?
Hii mara pili ulivyogonga nikasikia harufu ya perfume yako. Nikajua tu chumbangu kaja. Kwa hiyo
Nimezama, nimezama, nimezama,
Ni wewe? Nani amekuelekeza hapa?
Kuna mtu amenielekeza. Vipi? Mbona upokee simu zangu toka siku ile?
Dada yako alizingua kinyama. Halafu Mnira, ulinidanganya pale ni kwako. Si ungeniambia tu kweli tukaja hata hapa magetoni.
Samahani sana.
Sawa, tuachane na hayo. Halafu hujaniambia unajishughulisha na nini?
Hapa nilipo ndo kwanza natafuta kazi.
Ni bora hata upate kazi. Kwa sababu kama unavyoniona mimi mwenyewe hapa ndio nimefika mjini. Hapa penyewe nimestiliwa na rafiki yangu. Kwa hiyo hata ukihitaji matumizi kwangu sitakuwa na pesa za kukidhi mahitaji yako. Ila ukiwa na kazi huko pembeni inaweza ikawa ni nzuri sana.
Nalijua hilo, nitalifanyia kazi.
Kama upo serious, taongea na rafiki yangu akutafutie japo kazi ya mgahawa. Kwa sababu yeye ni mwenyeji, anaweza akakutuunganisha ukapata kazi.
Kweli?
Yeah.
Kama inawezekana nipo tayari hata leo.
Sawa. Kesho nitakupigia simu ili nikupe mrejesho.
Sawa. Mimi naondoka zangu.
Basi haina shida.
Niambie mchumba wangu.
Vipi? Unaendeleaje wewe?
Mimi niko poa. Ila leo nataka kukupa adhabu kutokana na usumbufu ulionifanyia.
Sorry my love. Sitarudia tena.
Najua kuwa utarudia tena. Ndio maana hata mimi nataka kukupa adhabu ili ujifunze zaidi. Au unasemaje? Vipi lakini mambo mengine yanaendaje?
Fresh.
Kweli. Nimefurahi sana kukuona kwangu hapa, kwa sababu kutokana na changamoto ambazo zilitokea hadi tukawa tumetengana, mwanzo nilikuwa najisikia vibaya sana kukaa bila wewe. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuja kwangu leo kimenifariji sana, kwa sababu sikutarajia pia uwepo wako hapa, na pia najihisi ni mwenye furaha sana. Yaani naona kama dunia yote nimeuziwa mimi leo.
Usijali, mimi nimeshakusamehe.
Kweli nakupenda sana Jio.
Nakupenda pia.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji.
Ah! Lele lile. Sameji. Sameji kalabano. Kalabano. Karibu bwana. Yaani somo. Una roho mbaya wewe. Karibu Sameji. Umesikia karibu eh?
Asante.
Haya. Sasa sasa jichani sasa. Yaani kumgusa kidogo tu. Nini sasa?
Mbona mshikaji hivyo shemeji yako? Hiyo sio tabia nzuri. Huyu ni mpenzi wangu mimi, inabidi mheshimu. Mimi ndo na haki ya kumshika.
Sasa huyu senje ametoka sensiba huyu. Sasa senje mtu sensiba huyu.
Nani kakuruhusu? Kwa ruhusa ya nani?
Sameji. Kumbe umekuja nalo?
Nimekuja leo.
Kumbe umevuka kumedi kule. Jitu. Ete. Basi nangu nikajua huyu mlongo ananidanganya. Kumbe kweli.
Vipi tena?
Vipi, unamfahamu?
Ndio namfahamu. Anajiita 45 kikosi. Na kuna wakati anajiita Bonge na wakati yeye ni mwembamba.
45.
Wa Bonge.
45.
Oya.
Ndugu yangu. Anaonekana na tatizo, tumsaidie basi.
Wa Bonge.
Vipi, unapajua kwao?
Ndio kwao unapajua. Kama vipi tumpeleke?
Sasa hivi ti so boti ni toroli. Boti unakaa hivi, una relax, unakula AC. Kuna viti vizuri vilaini, unakaa. Hajawahi kupanda boti, ndio namuelekeza.
Wewe nimepanda mimi nikapitoka Ruvuma kuja huku. Nikakwea boti, nikavuka pale kuja huku kati ninatoka Msumbiji. Nimekwea boti. Alafu tena nilikuwa naangalia nani video bwana wewe tonga muda. Njia havitaki hata kumulika, vinafanya tu mwelu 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 hivi. Yaani nimeganda hapa tonga muda nalola pale.
Sasa sikia. Hapa ndo ninapoishi mimi na mwanangu Makonde. Jisikie huru kabisa.
Asante, ni pazuri sana.
Hapa pazuri, yani pazuri kweli. Yaani tunapilola tu kama hivi, umeona? Nje mzuri kwanza, nje kuna TV, umeona video vipi? Umeona? Pale nje nataka nilole movie pale sasa hivi. Lakini alikika wanakikala huyu. We kule kuchafu. Yaani nje unasema kama wanafuga kuku ngandi mule. Kuna nuka. Nje chini hakuna samenti, kuna mavumbi tu. Umeona? Haya humu kuna makochi kama hivi unakalia wewe sameji nzuri. Lakini kule likuwa hakuna. Unaona? Nangu nje na hela, nangu nje maisha yangu mazuri. Unapi nilola kama hivi.
Haya, kimemkuta kipi tena huyu?
Si wenyewe hatujui kimemkuta nini. Tumemkuta huko barabarani kalala tu. Tukaona bora tumsaidie tumlete nyumbani. Na uzuri wa bahati hapa mimi napajua.
Niliyajua tu haya. Haya, asante, nashukuru jamani.
Sawa.
Afu kingine, kwa makini na wanao, sio na mwachana zura zura ovyo mtaani.
Sawa, asante kakaangu. Wewe Bonge. Bonge. Nini hebu inuka hapo? Wewe nilikwambiaje? Nakuuliza nilikwambiaje? Nilikwambia kabisa hapa hakuna kutoka. Unajua kabisa nguvu zako za soda bila gesi upumui. Ukajifanya 45, oh mimi 45 ukaondoka zako.
Sasa mimi nimefanyaje? Mbona semea nje?
We koma, usinipangie mimi kuongea. Hapa ni nyumbani kwangu. Naongea popote ninapotaka. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo kumwambia hivyo umelizika nini? Nikwambie tu, hiyo TV yenyewe akiiwasha huku kuna joto, navua mashati muda wote. Tunalala baskeli pale. Kuna kitanda hichi naomba kifunge hapa, anasema eti nitakiharibu. Na uwezo kuamini ndege pia wanaishi ndani.
Sasa kwani vitanda sinji wenyewe wakirudi samba wanakuja kuchukua. Basa keli hiki kipindi kile ninauza nkaje nikawa ninafanya chankwende kupeleka nkala mjini huko. Sameji wako unakumbila chani.
Na kumbelechani ndo nini?
Yaani njikukumbila, unakisi njikukumbila wako unakumbila nini? Yaani kunywa. Unakunywa nini?
Ah, na kunywa nini? Na kunywa kinywaji chochote.
Chochote? Basi ngoja nikakuchakulie kinywaji chochote kile. Manake huyu ana hela usela. Naenda kumchakulia kinywaji, wewe una hela wewe.
Muongo, hana hela yoyote. Hapa yeye anategemea toleo langu mimi. Siku moja yeye, siku moja mimi ndio tunapata riziki yetu.
Kuna nini?
Unajifanya hujui ulichokifanya eh? Umeletwa hapa juu juu na watu. Yaani umelegea legele kama vile mzoga. Tena ushukuru Mungu na watu ni wasamaria wema. Wangekuwa watu wasioeleweka. Tunaongea mengine saizi hapa.
Alonileta mimi kina nani?
Usiniambie mimi hawa watu ni kina nani. Wewe na uchizi wako sikukutuma utoke hapa ukazurura ukatafuta matatizo. Kila siku wewe ni mtu wa kutafuta matatizo. Unatafuta ya kutafuta unajua kunipa shida mimi. Usinikondeshe, sijui unanielewa?
Mimi niache ba.
Sasa nisikilize nikwambie. Unajijua kabisa wewe ni mgonjwa.
Bado haujapona, lakini hutaki hata kusikia, unataka kuaruka mtaani. Sasa kuanzia leo wewe ni ndani ndani na wewe. Hakuna kwenda kokote. Huyo baba Fei, baba Juma atakufuata hapa hapa. Ndani. Nimekwambia ndani usikie. Inuka ndani.
Usinsekeleze, ana hela huyo. Nangu nje ninakuwa na hela. Sasa kama una hela mbona hujanunulia?
Wewe si ndio shobo zako mwenyewe. Kwani mimi nilikwambia nashindwa kumnunulia soda huko?
Una hela, ngoja niende. Lele lile.
La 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 la.
Rafiki yako anaonyesha mcheshi sana.
Yeah, ndo alivyo. Shazoea kutaniana taniana tu.
Vipi hali ya maisha unaoishi hapa? Umeridhika nayo?
Unafikiri nitafanyaje? Huyu ndo rafiki yangu pekee aliyobakia hapa. Na yeye ndo ananisaidia. Na kule kodi yangu hakunirudishia, wamenidhulumu. Vipi? Kwani kuna tatizo lolote?
Hamna shida. Kuko vizuri tu.
Ah, sawa.
Ina maana kumbe sister na house girl na hajasema?
Nani house girl? Kwanza wewe nani?
Okay. Anyway, Damariamu yupo?
Jibu swali ndio ulize swali. We nani?
Unajua nini? Mara nyingi nyinyi wadada mnaotoka mkoani kuja kutafuta kazi huku mjini, pindi mnapofika huwa mnakuwa na nidhamu sana. Lakini mara baada ya nyinyi kuachiwa majukumu huwa mnajisahau na kukengeuka. Mnaendekeza dharau na ujinga ujinga mwingine. Lakini pia bado huwa mnafika mbali sana mpaka kitendo cha kutesa watoto ambao mnawakuta pale kwa mabosi zenu. Sasa hizo tabia mimi naomba usiniletee kwangu. Na siku zote unapoulizwa swali na mtu mzima, hakikisha unatoa majibu yanayoeleweka. Nitakubadilikia sasa hivi. Damariamu yupo?
Huyo Mariamu hapa yupo. Tayari babangu kashamwacha. Isitoshe, hapa sasa hivi niko mamangu. Huyo mgumba sijui kakimbilia wapi.
Unasemaje Kenge? Wewe unathubutu vipi kumuita dangu mgumba?
Miaka yote wewe kashindwa kumzalia babangu hata mtoto mmoja. Sasa tumuhitaji kama sio mgumba.
Sasa nikwambie kitu. Nilichokuuliza na unachonijibu ni vitu viwili tofauti. Naomba unipe majibu yanayoeleweka. La sivyo nitakupiga na babako akija mwambie Ochu kanipiga. Sijui kama unanielewa.
Eti kama anajua
Wewe. Yaani kabisa uwe na adabu. Unajua mimi nani wewe? Wewe chizi ni. Ndio mwambie na baba yako hapo. Chao. Shwari.
Afadhali leo biashara sio mbaya, na kama nitaendelea hivi nitapata hata hela ya akiba. Huba!
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza